Kama mtu ya Morocco, watu Rabat, watu kule Casablanca, watu Marrakesh, watu kule Fez. Tutakuwa tumepiga shughuli noma sana. Najua pia ambassador amesema, Tony, ukimaliza show kuja embassy haraka haraka tupige shughuli ya kuwatch venye tunaingia katika quarter finali.
Nasemangi kuja na watu wako pia.
Yeah, oh. Yes, Your Excellency, tafadhali ongeza viti zingine nne.
Security.
Timu kubwa ya Sports Extravaganza naomba balozi ni kubwa, ubalozi ni kubwa, embassy ni kubwa sana. Everybody is welcome. Lakini hawa wapatie VIP pale mbele. Remember, of course, you can be part of this particular show. 0795045864. You can call us. Nick Mavindi, uko na video yangu ya Joshua. Nick Mavindi. So WhatsApp ni 0793 267 279. You can send your WhatsApp video note, WhatsApp voice note. You can also send in your messages. Ziko kwenye WhatsApp. Sasa sijui ni WhatsApp Na waimbe.
Wakuimba waimbe.
But Mavindi, play ile song yangu ya nani ya Joshua ile aliimba bwana. That is my signature tune. I will be using it during election next year. Where I have not declared my son. Where HR sisikia anza kusema ni submit my resignation. Naenda kuvie against this people. Of course, remember you can send in your comments. Record yourself, tutumie hapa ndo tunapiga shughuli. Tuko live everywhere, YouTube, Facebook, X, TikTok, yote kwa manufaa yako, na pia kwa website yetu unaweza pata pale shughuli. Sasa tunaingia kwa stories za najua tulikuwa tumeongea juu ya Portugal kidogo kidogo, Colombia, tunaingia kwenye Colombia. Najua hawa wawili Dantos mwenye small flask na Madheka karibu hapo wakulane mangumi hapa tukienda off air, ndio maana hata tulikuwa tumewaletea maji wakunywe juu kulikuwa kimeshika moto.
Cooling break.
Yeah, hii cooling break hii. Hata ilibidi wakunywe maji, hydration break. Sasa tunaingia of course kwenye mambo ya Colombia. Colombia have been working majestically. Pole pole, kina Diaz, kina nani wanapiga shughuli yao. Wesley, Colombia can surprise very very many people. However, wako na kibarua.
Switzerland.
Wako na kibarua kwa round of 16. Wesley. Naangalia hii Colombia yenyu. Colombia wanacheza na nani?
Switzerland.
Switzerland.
Switzerland. Yeah, so that's a fixture they can easily win. What do you think, Wesley? And of course, looking at their run until mpaka round of 16.
Going into this World Cup, hakuna mtu alikuwa anaongelelea Colombia hivyo sana 'cause personally for me it's just a team like any other team, but wameonyesha wanaweza. Ni one of the silent teams zenye they just do their thing perfectly na they progress, they show results. Kama game ya kwanza walicheza vizuri, though it was, I think it was Uzbekistan, so it was more like a sure win for them. So wenye walishinda comfortably, tukaona hai, hii ilikuwa tu washinde. But then they've played well really against was it the Portugal?
Portugal.
Yes, they played really well. And yesterday akapiga Ghana
Akapiga Congo.
Ghana.
pia. And one of the a person who has impressed me the most in that team is Luis Diaz. Amekuwa akicheza game poa sana, and we know Diaz from Liverpool days, we know him in Bayern now. Amekuwa akicheza vizuri sana. He knows how to dribble, he knows how to create chances for the team, for his teammates. He knows how to cut right and finesse. So he's a really good player. And I know that as they are playing Switzerland, my bet is on Colombia really, because they have a really compact team. We've seen them in defensive wise. They have an old person in James Rodriguez and anajituma sana. We've also seen they have good striking force.
Nasikia.
Akina Jhon Arias wako sawa sana. So I know for Colombia, they'll qualify up until semi-finals.
Itakuwa nini? Wesley, nasikia kuna Ezra, habari yako? Karibu sana kwa Sports Extravaganza. Ezra, uko live hapa, uko na wangwana wazito kabisa, Wesley, Kelong, Dantos pamoja na Medheka. Hapa ni Tony anaongea na wewe. Unasemaje? Nyandarua, mnasemaje hii World Cup? Either mmetunyima sauti huku ama wachukui simu ama wananyamaza, lakini lazima ikuwe ni pande ya we'll rectify that bit. Carlos, sisikii sauti ya wenye wanaongea kwa simu. So of course you can always talk to us live. 0795045864 is the number you can call us in live. Ama tutumie message. Kuna jamaa anasema, "Hi Kwalanda, how are you? Say hi to the hapo kwa watu studio." Anasema yes, Cape Verde iko mwecheche. Small country That is half size.
Mwejeje.
Amesema half size ya Nakuru County. We ameguzia gavana Muhika. Antoje? Susan Kihika.
Susan Kihika.
Susan Kihika.
Bado wako smart. Congratulations, tuko pamoja. Josie watching. Stephen, habari yako? Stephen, karibu Sports Extravaganza. We Nick, mnaniwekea watu na waongei. Stephen, habari yako? Karibu Sports Extravaganza. Haya, hawaongei.
Leo kuna mtu anataka kutumaliza kisiasa ama ni nani?
No, ni Mavindi. Mavindi, wewe pia ulikuwa kama ule mchezaji wa Cape Verde ukaenda kuhug watu jana.
Weka timu no.
And of course Colombia that. We also have the penalty shootouts that have been determining, Kelong. Tumeona mapenalty zimesumbuana hapa na watu.
Yeah.
Stephen, habari yako? Stephen, karibu Sports Extravaganza. Tony Kwalanda anaongea hapa, amesema niseme hello.
Eh?
Kwani ana
We Stephen, mbona unapatia mtoto simu?
Halo.
Yeah.
Stephen, habari yako? Hello. Karibu Sports Extravaganza.
Nzuri.
Punguza sauti ya TV yako ndo tuweze kuwasiliana vizuri Stephen.
Nzuri. Aha.
Punguza sauti ya TV. Tuambie sasa hii World Cup wewe, Cape Verde imekufurahisha, Spain imekufurahisha, Portugal imekufurahisha ama nani amekufurahisha hii World Cup?
Nakusikia. Nakusikia vizuri, nimeshinda kwa nilikuwa nataka kuchangia mswada.
Changia, endelea. Kuna shida hiyo simu watu wangu. Si tumnyoe basi. Huyo tumemnyoa. Next, Kilong, penalties zimeamua. Game ya Egypt Australia penalties. Paraguay Germany
Germany.
Oh.
penalties. Kimmich alikuwa anaambia watu wachukue penalty, hawataki.
Hiyo penalty wanakataa. Wanakataa.
Wanakataa.
Wakapatia defender Jonathan Tah.
Huo kwa fans.
Tah!
Clearance.
But my penalties zimedetermine sana hii tournament.
Yeah, in the knockouts, penalty is one of the things that you have to have to, you have to know to do it.
Yes. You must prepare for it.
You must train for it. And I think most teams zingine wanasema it's bad luck to train for penalties because ni kusema mtashinda hiyo game. So other teams, they're well prepared. They come and do their job cleanly. We saw Netherlands versus Morocco.
Yeah, Netherlands, Morocco, yes.
Netherlands were awful. Kupiga penalty. Yani, nobody wants to score. And
Sasa upige tu kwa kipa tu kwenye nduku. Kwenye Carlos alikuwa anaweka tu mpira hapa anasema shika.
Shika.
Wewe jua tu wenye utashika hiyo ball. But target.
And Morocco was superb.
Ndio.
Though pia Morocco wajua walikuwa na miss. Hakimi alimiss.
Alimiss, yeah.
Actually kulikuwa na a lot of misses kwa hiyo game hadi mlikuwa nafikiria kwani hawako train all the players. Hadi sasa Saibari akaamua kumaliza Netherlands. Then Paraguay na Germany. Imagine Kai Havertz anapewa penalty, mtu wa Arsenal wanamtegemea as the first penalty, ni wa kwanza anai waste.
Ni wa kwanza na akaifanya vitu zake.
Germans wamefika ile sudden death kutafuta sasa the other players who will kick the ball. Goretzka alikataa sababu Kimmich alikuwa anamwambia who is up to take, wanakataa, but sasa that's confusion.
Good, go next.
Kama
List ya watu tano.
kocha inabidi ukuwe umeweka list, hata unaanza 5 alafu pia usha select wale wa sudden death,
Actually, list inafaa ikuwe tu tayari. Inajulikana tu.
First aid case.
sababu huwezi amua ati wase wenyewe pale kwa pitch wajitokeze.
Wajiamulie.
No, unapea mtu responsibility, enda piga basi.
Haizi.
Ukikataa usiuze basi, ama uache uende uguze ball isiingie. So penalties are one of the things that you have to train for, especially in a World Cup. Last World Cup, Argentinians won because they were good at penalties. Walipiga Netherlands in the quarterfinals na pia in the finals as well. Kina ni Mbappe peke yake alifunga kwa ile team ya France. Then Argentina won the World Cup because of penalty kicks. So you have to also the goalkeepers determine, good goalkeepers can win you penalty kicks. Tuliona Bono wa Morocco.
Yeah, Morocco. Oh, yeah, Morocco, yes.
He made a good save against Summerville. Summerville alipiga ball kuona anapata Bono hakudive, alibaki amesimama na ameenda hiyo direction yake, akapunch tu hiyo ball.
Ya kimadharau. Kimaudhi. Ilitoka save ya kimaudhi.
Bono is a world class goalkeeper na ikifika kwa penalties He's one of the great goalkeepers alongside ule wetu wa Argentina, Martinez. Hiyo mkipea penalty ya sawili.
Yeah, penalties of course. Dantos, mapena, kuna timu gani imewashow? Ni kama matimu hazikuwa zimeprepare mapena or it's just that there is a stage mentally, yani ile pressure, yani eyes on you, millions of people are focusing on you.
Alafu pressure.
Pena inakuanga noma. Hata mimi nangojanga ile mtu anazoom ile ball, sasa ile mtu anaweka ball chini, sasa ile mkono inakuanga hivi mazee.
Pena kwa yeah. I think vile kina Kalongo amesema is true, by the way, very true. Ikifika stage fulani you need just to take those penalties. And nasemanga when it comes to penalty it's a game of luck. Because mkifika penalty inamaanisha both teams walikuwa sawa.
Yeah.
Both teams walitoka draw. So it's a luck. Mimi nasemanga tu it's a luck. But also it's a luck, but you must train how to take the penalty. Vile tu umesema, ile ball ikizoom vile tetemeka, unajua tu huyu atatupa.
Hapa kuna shida.
Even your body language, the moment umetoka tu pale katikati ya kiwanja na kuja kupiga penalty, msana anaweza kuona seme, huyu ametupa.
Msanii anaweza kukuona tu venye unakaa. Anajua tu huyu hapa, huyu kidogo kuna shida.
Unaona huyu ametupa. But I think people should take a lesson from Cristiano
Toka hapa.
how kupiga penalty. And I'll prove it. Wacha niwaambie. And I'll prove it.
Uongo, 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 uongo.
Messi alikinda pena.
Eh?
Si ndio? A 41-year-old guy. Sasa game iko tensed kabisa. Akachukua hiyo mantle. Yaani yule jamaa ogopangi. Akapiga pena na akafunga game ya Croatia. Na weneni mwangalie vile anapiga pena, mtalearn very fast. He's a good player na atawafundisha. But all in all, on a lighter note, but penalties, I think penalty is one of the things that as a coach you must train.
You must, it's a segment, a sector in your game plan.
You must train about penalty. Penalty. Alafu ilikam hii World Cup imekam at a stage where we saw Arsenal losing Champions League to a penalties na Gabriel Jesus, watu wakaanza kuongelea sana hiyo penalty yake.
Ile
So everybody sahi ikifika stage ya kupiga penalty na hii penalty na itaamua kama mta proceed ama mta proceed. So many players wanaintend kunini kutupa.
Back down.
But we have those people kwa team wanajiamini kwa penalties na kulose na kuanga maybe bahati mbaya to somebody like Hakimi. I was shocked Hakimi kulose penalties.
yeah, aje sasa, yeah.
I was very shocked because I think pia yeye wanasemanga alikuwa overconfidence anaenda kufunga hii penalty, but too bad hakufunga. But all in all walishinda. But penalties, I think ikifika stage fulani we also need to know how to take penalties, and kila mtu anafaa kujua kuchukua penalty. Sasa hii World Cup, nikwambie tu kweli, watu watakata kupiga penalties, watu watakataa kabisa, most of the players, because hawataki ile blame game. Wewe ndio umetuma mpaka tuja proceed ni matikuwa hivyo, but wewe mwenyewe utaona ni wewe mwenyewe utaona ni kama umetuma mpaka hatuja proceed because of penalties.
Part of the
But all in all, I think it's part of the game and you need to embrace it. Pale ikifika, the best team anashinda, huwa anashinda. And pia pale ndio tuna defining you as a very good goalkeeper, because kama ni goalkeeper lazima usave kama mbili, usikuwe kama Onana. So una save kama mbili ama moja, una dedia team. Hivyo ndio mimi husema lazima udedie team yako. So I think all in all we are going to see more penalties before World Cup iishe.
Nasikia kuna wachezaji wale ambao mnasema nini wangwana huko gallery? Mnasema kuna wachezaji. Yes, tumeongelelea hiyo jamani, players walikuwa wamekataa, kina Goretzka walikuwa wamekataa, kina Tawa wamekataa nini and stuff. Mko na hiyo list ama mko mnataka kutuwekea before Madheka akuje atuambie mbili yake juu ya penalty? Madheka, penalties for you hapa ni inafaa tutafute player tu mmoja tuambie ana experiencing aje. Kwa sababu pale kuna nkongani tense.
Pressure.
Ni pressure mzee.
A pressure, ile ni pressure.
Wewe kama unaweza sikia tu pressure, umeketi kwa nyumba yako na upigi pena na umesweat.
Na upigi pena.
Sasa
Ni kweli, lakini kama ushaicheza mpira, mimi nishawaicheza ball sana. Sijui wenzangu, lakini sasa katika sasa
Wewe umecheza ball zote.
ukapiga pena.
Ushacheza World Cup.
zote tu, lakini kizazi tuko nacho kwa saa hii ina tense sana wakipiga penalties. Si kama pale kitambo wakati wa kina Cafu, Roberto Carlos vile umesema. Wale wazee walikuwa wakipiga penalty, walikuwa waogopi. Hata kila mmoja anatamani. Sasa ni ngumu sana uone defender number 5 ama namba 4 central defense hata
Nataka
Anataka kupiga pena, wanaangania
anabeba mpira hivi akaenda kapige penalty. Kila hata mashabiki wenyewe utakuta wanasema, "Ah, huyu anaenda kosa huyu."
Zinedine alipanenka Champions League, World Cup
World Cup final,
World Cup.
finals, imagine.
yeah.
Kwa hivyo mimi nikiangalia na unakuta ile pressure iko juu sana, yani pressure iko juu sana. Kuna vile unakuta hii ni World Cup na hii World Cup itarudi tena baada ya miaka 5. So unapata ile lawama, alafu uwanja umefurika na ndio ni game sasa hii mambo ni mawili hapa. Tufunge tuendelee kuishi hapa, tuendelee kucheza na mafansi wetu waendelee na holiday, ama tufungwe turudi nyumbani. Nikigusia upande wa Ujerumani, ni nchi ambayo mimi naienzi sana kimpira.
Sikutarajia kama watatoka mapema. Na coaches venye ilikuwa na chama player eti player ndiye amue mwenyewe eti aende akapige penalty, ni kama kuna ubishano. Hiyo ilikuwa ni mbaya sana sababu vile sijui kuna mmoja sijui ni Dantos amesema kwamba inafaa tu coach, hata pia ulikuwa umezungumza Tony, inafaa coach tu ikifika penalty time inafaa tu wewe mwenyewe uko kwenye uko kazi, uko kazi.
Inafaa kitu ijulikane hata mkikuja mkiingia kwa uwanja mnajua nani anachukua penalty kwa mapena.
Una draft tu haraka tu. Una draft tu haraka tu, na kuna zile sababu anafanyanga pia extra time. Ama tukija kuingia katika dakika 86 hapo 84 84th minute unapata kocha anabadilisha wachezaji sababu anaona hii mechi vile inavyoenda hii kuna watu pale nje pale wanajulia kupiga penalties.
Na tena mapena.
So inabidi achange alete ndani. So kwa hivyo coaches, mimi nashindwa na kama timu kama Ujerumani ni nchi kubwa sana kifootball katika World Cup, lakini sasa coaches eti hajapanga kila nani anacheza penalty mpaka ikafikia hapo kwa kutolewa.
Ni sababu watu ni unajua uko pia coach Julius Nagelsmann alikuwa anaona ni kwamba kama mpira alikuwa amemlemea pale. Juu unajua sasa utaambia nini Kimmich ama utaambia sasa nini Goretzka ama utaambia nini Kai Havertz. So I think ni ile tu alikuwa ameamua, alikuwa amesema itakuwa open policy, but open policy hiyo ndio iliwafungulia ndege wakarudi huko.
But I also think pia imefika mahali pia mahali coach achague ati wewe utapiga, utapiga, utapiga.
Tukienda kama players
Yes.
The first question coach anauliza, who is willing to take the penalties? Na ifai kuwa hivyo. Wewe kama coach unajua
Unajua you have to take the penalty.
huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa
maplayer wako wenye wanapiga penalty ya
Yes, na
tatu.
wapili, watatu.
unawasoma na unawaita.
Unaona, unapata ikifika ile time pia tumeanza kuogopa penalties, itapatia pia macoach kazi ngumu sana because who is willing?
Who is willing?
Hiyo jina willing ndio mbaya because akikinda blame itakuwa kwake. You need to take responsibility as a player. You are a football player, you must know how to take penalties. Yes, penalties.
Hapo ni
Unafaa uende pale na mentality ya either I score, either I lose. It's all about part of football.
Wacha tuongee na Stephen, habari yako? Stephen, karibu, karibu Sports Extravaganza. Tony Kwalanda hapa, niko na wangwana. Tunaongea mambo ya World Cup, tunaongea mambo ya penalties, tunaongea juu ya GOAT. Unasema vipi?
World Cup inanifurahisha, lakini unaona timu zetu za Afrika zimebaki tu mbili, naona tu Egypt na hii ingine na Morocco.
Na Morocco. Na Egypt. Tumesema Egypt na Morocco.
Na
Yes.
Morocco si ndio nasikia hao ndio timu yetu ya Afrika zimebaki, si ndio?
Bana.
Ulienda ukaongea na watu wa nini? Ulienda ukaongea na watu wa Morocco wawache ubaguzi?
Niliwaambia nilisha sort. Si unajua hata tayari niko na bibi huko. So sasa wamekubali yao ni Waafrika. Yaani ilibidi niende ni mark territory niwaambie mimi ni kama nyinyi, wakakubali. Sasa usiworry, the Africans like you.
Hiyo kwa hivyo ulienda tu ulichukua tu time ukaenda kuongelesha wewe mwenyewe.
Venye nitaenda Cape Verde pia. Steve, umesema pia utaenda Morocco ama unasema
Sasa hivi like sasa unaona kama Egypt itatupeleka mahali na hiyo.
Egypt watang'ang'ana na hiyo game yao ni ngumu kidogo, but wako na chance kubwa. Argentina ni timu kubwa mazee. But najua wako na chance, wanaweza enda penalties. No, you never know, penalties can run either way.
Ni hata timu, kwa hizo timu zote za Afrika timu zilinifurahisha ni Kongo, walijaribu sana. Kongo na hao Cape Verde.
DR Congo na Cape Verde maana. Cape Verde amesema uende watembelee. Nasikia ni wako half a million, wanahitaji nguvu yako huko Cape Verde.
Wako wapi sasa?
Wako sahii washafika kwao.
Aha.
Wamesema uende uwatembelee bwana.
Lakini hata hivyo walijaribu kuhold Argentina hiyo masaa yote. Walijaribu, hata hiyo game ilikuwa tu itoke draw. Ni venye tu sijui ni Mungu gani Argentina waliomba hiyo masaa.
Na wakasema kuna goat.
Ulisema uko na goat na waling'ang'ana na Cape Verde maze.
Hiyo hata Cote d'Ivoire, hata Congo ilikuwa na ilitry sana.
Yeah, DR Congo pia walijaribu of course. Lakini kuulize Canada Morocco, umesema Morocco waende.
Sasa leo
Leo ni round of 16 inaanza leo. Saa 2 ya jioni, saa hii saa 12, saa 2 ya usiku saa hii Canada inapiga na Morocco. Prediction yako ni gani? 2-0, 3-0 ama penalties?
Mi naona hiyo game inafaa iishe tu iishe na magoli. Hatuna haja na mambo ya extra time, iishe tu fast. Iishe tu 90 minutes.
Watu washinde haraka haraka 3-2, 4-2 tumalize shughuli, sio?
Hii mambo ya kwenda extra minutes hii inakuwa tu kizaazaa. Hata Afrika hakuna mwenye anatomboka akifika hapo. Ni Morocco tu alijaribu akatomboa.
Umesema hutaki kwenda extra time pia kwa nyumba. Mama anashangaa unaenda extra time na anataka pia hiyo extra time.
Sasa ndio tunakosana na yeye, ananiambia sasa tutaishi hivi, hata sasa tunaona napigia wewe simu niko nje.
Umetoka nje hutaki akusikia ukiwa.
Ama nataka kuongea naye, yeye anashabikia nini? Spain.
Umesema hata ashabiki mama, tungetaka kusikia na support timu gani bwana?
Ndio huyo, ndio huyo.
Ai, nipatie niongee na mama bwana. Halo. Karibu sana Sports Extravaganza.
Hello.
Unaitwa nani?
Sorry?
Unaitwa nani? Punguza sauti ya TV ndio tuongee. Unaitwa nani?
Siko hata karibu na TV. Naitwa Sharon Atieno from Kawangware.
Sharon, nasikia mzee ana support Argentina, wewe uko Spain. Hey, hiyo nyumba inakaa aje?
Hapana, mimi ndo nimekuwa wa kwanza kusupport Argentina, yeye amejiwekelea tu saa hii. Yeye amejiwekelea tu, mimi obvious timu yangu ikicheza.
Wewe leo utalala Kawangware kweli?
Yeye obvious huwa na support hizo timu zingine, lakini Argentina ikicheza namwambia hiyo ni yangu.
Achague ingine Spain huko, si ndio?
Yeye achague tu ingine, lakini Argentina ikicheza mimi nawekelea kichwa.
Na sasa usiku mnaona aje hizi game jameni? Iko game saa 4, ingine iko saa 7, ingine saa 9 asubuhi, ingine saa 12. Huyu mzee anakula usiku sana.
Sasa unaona chenye tunafanya, mimi huwa silali usiku na watch hiyo kuanzia saa 6 hiyo ikimaliza yeye narudi nalala, yeye anaanza kuwatch hiyo ya asubuhi ya
Sawa. Unasema maneno ni shit.
Ndio mwingine atapatia mwingine highlights asubuhi yake.
Sasa wakati ataanza kuwatch hiyo yake mimi nalala, hakuna mwenye ana disturb mwingine.
Kwa disturbance ni
Asante sana, mmetupambia makala Shara na Steve, asanteni sana hapa TV47. Tunashukuru sana, endeleeni kuwatch World Cup, tunawapenda sana. Asante sana. Of course, well done. Now it was very important bana because
It's a lesson. So kama mko wawili kwa nyumba, take shifts.
take shifts. Huwezi lala, huwezi kula game zote pamoja.
Yeah.
Zingine
Hata kama mwanaume.
Lakini watu kama sisi tunaenda nayo sana. Madheka umesikia? Shift.
Mimi hata nimefurahia sana yani. Simu nyingi hazijaenda through lakini hiyo imeua hiyo.
Yeah.
Tukiingia mbio mbio tu, of course, the outstanding players, biggest players performances kwa of the week. Lionel Messi, mwenye aliandika hii list. Nani? Ni Boni. Boni, kwani Messi ni goat wako? Michael Oyarzabal, Lamine Yamal, Cristiano Ronaldo, Gonzalo Ramos, John Arias Colombia, Diaz Colombia, Egypt, who was your standing at? Of course, tukianza tu in any order. Nani? Dantos.
Wacha God aanze. Yeah.
Sawa, Messi. Haya, goti ya nani Dantos ni
Oh, okay. I had a lot of players that nilikuwa na feel maybe wanaweza kuwa in that list, mtu kama Bruno Fernandes, because we have seen him performing in England. So I was waiting sana kuona vile ataperform wa national team, but all in all kuna wenye na support national team wanacheza vizuri, club wanacheza vizuri, but it's football. But for me, I think the person, I think outstanding player for me, I'll go with the young guy, that is Yamal.
Oh, Lamine Yamal, yes.
Yeah.
Lamine Yamal. Kelo, wako ni outstanding mgani, biggest player?
Usiende na wazee bana.
Of course,
Ronaldo, so Roro.
of course, the best player of all time, Lionel Messi.
Roro.
I think at his age, is now the top goal scorer in this World Cup.
Yes.
He has scored 7 goals already within 4 games. He has not failed to score. He has failed. He has scored in 8 consecutive World Cup games.
Games. Oh.
Also, he broke the record for being the only player to score 7 games in 2 World Cups. So at his age at 39, he's still breaking records. He's still the best player in the tournament. I haven't seen any player.
Arguably.
I haven't seen any player playing better than him. And he's at 39. He controls Argentina.
He scores for them important goals. He gives them assists kama ile bao ya mwisho ya Romero.
Imetosha.
Yeah.
Wacha hata Wesley
Hiyo sana pia.
Eh?
aongee.
So my outstanding player is Lionel Messi, the GOAT.
Wesley, eh?
So Tony, I'm picking four players this week as best players of the tournament. The first one is Messi, of course. Yesterday alionyesha yenyewe he is indeed is the best player at 39 years old, ako sawa. I'm also picking Lisandro Martinez. Game ya jana alicheza vizuri defensive wise, alifunga bao, alipeana best assist so far this season, this World Cup to Messi.
Bucha.
And so the two, and then Oyarzabal from Spain again. He really had a good game against Austria and he scored some really important goals there. And pia Tillman, if kama mtu aliwatch game ya USA na Bosnia, there's a player called Tillman from USA. Yeye ndo alikuwa man of the match hiyo game. He scored the second goal for USA. He was the man of the match of that game. Alicheza game poa sana. So for me, those are my best players for the week.
Santos, ukipita mbio mbio na Madheka.
Madheka ushaongelewa. Kolona ashasema.
Acha kama nyinyi acha basi.
Hiyo mko pamoja. Amiko nimesema Yamal.
Mimi ni Messi, alafu na mimi ni Messi.
Sawa basi wamekuongelelea Messi.
Yeye Kolona ashaongea.
Mimi ni Messi, lakini kile kinaniuma ni nini? Ilikuwa sitaki hata kuongea kuhusu Messi sana. Lakini hii mambo ya kutaja Fernandes, Bruno. Unaona sasa Fernandes, Bruno haezi ingia katika hiyo kategoria ya hawa jamaa wale wafungaji sana.
Nimesema nilikuwa disappointed because hayuko hapo.
Sawa.
Haya. Sawa. Tukimbie mbio kwa biggest upsets at the FIFA World Cup so far. Biggest. Tunaangalia zile upsets, zile mechi ambazo zilikuwa zinapigwa watu wanashangaa ala. Of course Morocco eliminating Netherlands. Yeah, Morocco is big bwana than Netherlands. Msifikirie hapa ati Netherlands ni kubwa. But of course Cape Verde taking Argentina all the way. That was very interesting yesterday. I mean, your time depending where you are. Egypt knocking out Australia. That was of course a straightforward. Paraguay wakifanya Goretzka aongee English na Spanish na yeye ni Mjerumani. And of course Belgium eliminating Senegal. Hiyo game hata mimi zilikuwa zinanisumbua akili. Senegal 2-0 85 minutes. Alafu mnapigwa. Haya.
But tunasahau legend mmoja I think, huwa Croatia. Anaitwa nani?
Modric.
Modric.
Luka Modric.
Yeah, I think pia amekuwa one of the outstanding players.
Yes.
Amesaidia Croatia sana.
Croatia, yeah, we stand out.
Even yesterday, hiyo game yao na Portugal, no, the other day, yeah.
Portugal.
I think he played his all, and as someone who is 40 something years na anaretire in football, what he did, I think, is one of the best players pia tunafaa to acknowledge.
Yeah, time. Yeah, to recognize, yeah.
Yeah.
Watu wa Embassava Express. Naona Madheka unataka kusema kitu tukiingia kwa most impressive countries so far by the FIFA countries.
Messi tumemaliza.
Kuna kitu kimoja mimi naona karibu sote, karibu kila sote kila siku tunasahau kuhusu host countries.
Time inatupatia kisogo.
Watu wanasahau sababu ukiangalia saa hii nafikiri kama Canada inaweza kula mkuki wa kwenda nyumbani, lakini sasa USA nimesikia wengi wakisema USA itafungwa na Belgium. Hiyo ni ndoto ya asubuhi, ni ngumu sana.
Kwa hivyo tuamke.
US kutolewa ni ngumu sana. Watu tusiongee hizi timu kubwa kubwa tu tusahau US.
Tuamke kwa hiyo ndoto.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuzungumza tu. Na tuangalie US leo.
Umesema Donald Trump amepigia president wa Belgium. Akamwambia you behave ama sisi tumisbehave na wewe.
And now that na Madheka amemention pia, I think we should also applaud the co-hosting nations pia. Wamekuwa the USA, Canada na Mexico.
Yeah.
And because if you look at, because now I'm impressed by the set we
Yeah.
Wesley kidogo tunasikia Ezra anataka kuongea na sisi. Ezra, habari yako?
Nzuri sana Mwalana.
Karibu sana Sports Extravaganza. Tony Kwalana, niko na Wesley Kibet, niko na Kelong, niko na Dantos na niko na Madheka.
Haya, mimi naitwa
Hii World Cup kunaendaje mzae penye tumefika?
Hii World Cup inaenda poa.
Yes, timu zako zimequalify Afrika ama huko majuu ama kunaenda?
Ya yangu ilikuwa Morocco, ndio tunasonga mbele.
Ndio hiyo inacheza na Canada leo eh.
Leo nacheza na Canada, tunatarajia mazuri.
Yes. Alafu na zile of course kumbuka pia kuna Cape Verde. Cape Verde imekubamba aje?
Ai, bado
Tumeongea tukiongelea Cape Verde na Argentina. Cape Verde ametufurahisha sana nini nini. Cape Verde imekubamba sio?
imenibamba mbaya sana. Hiyo ni timu ya Afrika ambayo imeonyesha mchezo mzuri.
Yes.
Goalkeeper nani hapa na miaka 40 lakini anajituma kama Mwafrika.
Na sasa we, besides Morocco una support timu gani kule ingine? Kina Argentina, kina Spain, kina USA, Mexico?
Niko nyuma ya Ufaransa juu hiyo ni Afrika.
Alafu Ezra,
Niko nyuma. Yes, Malala.
Nikuulize Ezra, Uko una watching hizi game peke yako ama na watch na girlfriend?
Yes. Na watingi tuna ndio peke yangu na vijana.
Na mavijana? Mko na vijana mtaani? Ay bro, mnakuwaga mtaani au kwangi nyumbani?
Sio nyumbani, niko job kiasi.
Oh, uko job, so at least unawatchia maybe kwa simu ama pale kwa TV kwa kazi, sio?
Eh.
Imeaffect aje masaa yako hii World Cup? Juu game saa 8 una watch zote ama hata usingizi ama uko na area za usingizi saa hii?
Niko na area za usingizi ile ya saa 11, ile ya asubuhi asubuhi, hiyo sionangi, hiyo ndio narauka na naoga mapema.
Eh bwana, imagine game saa 12 na hii wakati ukikula ukifanya World Cup unakulanga usiku.
Inabidi sasa ukae na kachai kama
Unaweka kitu kunywa nayo zina ukule, si ndio?
Eh, pole pole ukiona chef.
Ah, asante sana. Na mchezaji gani, nani ni goat wako Ezra? Who is your goat at the World Cup?
Ni Ronaldo. Ingawa tu anatuangusha kidogo kidogo.
Ronaldo.
Ronaldo bado tuna matarajio mazuri kwake.
Ai, huyu mnatarajiwa na anakutana na Spain. Spain itawaua mzee.
Hapo sasa ndio atajikakamua vizuri, atang'ara hiyo siku.
Mbona mnaongea kama watu wa Arsenal next season atajikakamua next game next. Mbona hakujikakamua huku mwisho?
Sasa Ronaldo ni ile sasa bado game haijamkubali, lakini tunamtarajia mazuri.
Ah, safi sana Ezra. Asante sana Ezra kwa kuchangia Sports Extravaganza. Nashukuru sana.
Asante pia.
Tukutane uwanjani Canada na Morocco.
Na Morocco. Tatu mtungi.
Saa 2 leo jioni.
Saa 2 leo Morocco ni tatu mtungi.
Kabisa. Asante. Thank you very much. Ah, karibu. Thank you so much. Ezra online, of course. Most expensive, impressive countries kwa hii World Cup tumeona gani? Spain, France, Belgium, Portugal, Brazil, Colombia. Kwa haraka haraka tu, Dantos, yako ni gani in top 3 countries so far?
I think top three countries so far, I think I'll go with Spain. Alafu pia I'll go with, acha nichukue tu Cape Verde.
Cape Verde, yeah?
Because yes, they have really tried. They wamechukua pia, wameweka pia jina yao on the map of football.
Yeah.
So it's a good thing. So I think I'll just go with those two.
Yeah, kabisa. Kelong, yako top 3 ama top 2? Countries of the World Cup so far imeimpress.
Of course nitaanzia na
Argentina.
Argentina, nitakosa aje? Nitakosa aje? Defending champions, but sasa kuna timu inaniogopesha mimi kama fan wa Argentina.
Colombia.
Inaitwa France. Hiyo timu naomba nini tusipatane na hao mahali.
Mahali kwa
Hiyo ndio plan B yangu, by the way.
Plan B yako?
France.
Hiyo timu naiogopa sana, iko na superstar na waja lose wakicheza na game wanafunga over 3 goals.
Yeah.
They have one of the lethal attacks in the world.
Ah, Wesley, yako top 3?
Out of three, I'm impressed by Colombia, by the way.
Impressive.
Colombia wako sawa sana. Venye tu tumeongelelea Colombia, Argentina na France. Hizo tatu ndo wameniimpress so far.
Wa Portugal. Top 3.
Argentina, Morocco na Colombia.
Of course.
Kabisa.
I think swali zingine ukiuliza Tony, Colombia akijibu huyu asijibu. Sasa ni kama unaongea same language.
And which team has shown a lot of weakness, Dantos? Timu gani imeshow weakness sana kwa hii World Cup? Which team has looked very ina iko tu iko haiko?
I think again, Iko inafaa kuperform, lakini perform again, I'll say Portugal. Yes, because they're supposed to perform, they're not performing. They have good player, they're not using their players very well. So I think I'll just say Portugal. I think this time round World Cup ni kama haijawork kwao. So I think the weakest team na bado inafaa kuwa strong, I'll go with Portugal.
Portugal kabisa. Best match, Kelong, match yako noma sana. Najua ulikuwa unataka kusema your most weakness team, but which has been your best match of the round of So far.
Argentina versus
Argentina versus Cape Verde. Easy, easy.
Inafaa hiyo swali ziulize.
Hata Majeko usimuulize.
Tushajua.
Argentina versus Cape Verde.
Shajua.
Australia Nigeria. Hiyo nishajibu. Sasa round of 16 ndio inapigwa shughuli. Mbio mbio of course leo Wesley tuanze na your prediction about Canada Morocco ile inapigwa saa 2 leo.
Canada, Morocco, Morocco to win. Yeah, I know Canada wamekuwa sawa, wameimpress. Ni venye sasa leo wako hawako kwao, nimeona wako Houston, Texas. So probably nimeona Morocco wako na chance hapo leo.
Okay.
Na if you look at the past World Cup, Morocco alienda hadi quarters, so it's even their chance for them again to prove us that they are indeed supposed to be going up, up, up in the World Cup. So for me, Morocco watashinda.
Yes.
Probably if I'm being specific, watashinda na 3 goals to 1, 3-1, yeah.
Three goals, eh? Ezra amesema the same thing. Kelong, Paraguay France inapigwa midnight leo. Midnight kesho ama leo, whichever.
Paraguay ningependa washinde, lakini hiyo ni due to unavoidable circumstances.
Due to
Mwendo wataumaliza.
Unataka Paraguay waende, hutaki kuona France huko mbele.
Like, but sasa France ni wabaya. Najua team ita stop France, it's either Morocco on the quarterfinals or Spain in the semifinals. But now they're unstoppable unless mpira udunde leo jioni.
Dantos, Brazil Norway.
Brazil Norway, I think pia it's going to be a very interesting match, by the way. Most people watasema Brazil, but I think yes, Brazil itashinda, but Norway will give them a run for their money, if you ask me, because now that's the time pia Haaland anataka kujiprove to the world that if Brazil has good players, even us we can do better with two or three players.
Yeah.
So I think I'll give it for Brazil, but what a struggle. Hata sitastuka kienda extra time.
Okay. Mexico England, Madheka.
Mwingereza anarudi nyumbani. Sababu Mexico vile ninavyowajua na mpira wao tangu kitambo, mpira wao ni wa mbio nyingi sana kushinda Uingereza. Na wako nyumbani, mashabiki wako hapo wamemiminika kwa uwanja kwa wingi. England kwa heri. Tungoje Premier League, tutaona na huko Premier League.
Alafu pia historically hiyo field wanachezea pia it's one of the toughest.
Azteca.
Azteca ni kubwa sana.
Yeah.
Karibu tunamalizia.
Huko weather ni noma.
Wesley, Portugal Spain.
Portugal, Spain, Spain to win.
Win.
Spain watashinda, yeah.
Spain to win. Kelong, United States Belgium.
You say mwendo wa safari, Belgium to win.
Aya, Trump anakusikia. Argentina Egypt, Dantos.
Argentina Egypt. Okay, as Africa, mtu kama Afrika mimi I would
Nakusikia.
Oh, usikuwa delusional, but come on.
wish
You are good.
Egypt to win, but kulingana vile vitu zinaenda, I'll give it to shingo upande, I'll give it to Argentina.
Ah, nice.
Aya. Ya mwisho Switzerland versus Colombia, Madhex.
Switzerland nyumbani. Colombia ni Colombia, Colombo.
Colombo wenyewe wanapiga shughuli yao pale. Asante sana of course. This is Sports Extravaganza. Mko na 30 seconds each. Tumalize hii show wangwana. Ni kitu gani watu wana ama tuseme nini sasa? 30 seconds each.
Shout out.
I think what I'll say is
Tukimalizia. Mko na 30 seconds na msipite.
that this World Cup, 2026 World Cup, I think it will go down to the history of my God, Cristiano Ronaldo. People have been talking about him left, right, and center. So hata akiandika kitabu, he'll write a book saying that 2026 World Cup, half of people or half of the discussion was all about me. But that's what makes a good player.
Ah, Madheka, 30 seconds.
Changu na kina uchungu zaidi ni Canada leo. Canada leo saa 2. Mnaondolewa mkiwa nyumbani. Na tunawakaribisha Afrika 2032 kama sijakosea ndani ya Morocco. Na kama mtakuwa mmequalify, sababu sasa hivi mlikuwa host.
Haya, Kelong.
People are asking what would happen if Cape Verde wins against Argentina, but I guess we'll never know.
Wesley huyu kijana anarusha mistari.
Najua mlikaza sana jana.
Hiyo quote ilikuwa Kanye West, amefurahi mbaya. Amefurahi mbaya sana. Yeah, for me, Tony, it's been a really good World Cup. Thank you FIFA for cooking. Walipika vizuri sana and I'm impressed by Argentina and I'm devastated by my other team from Europe, Germany.
Yeah.
But najua Argentina wata perform, watanifanya nisikie vizuri.
Thank you so much, Wesley Kibet, Kelong, Benjamin Kelong, Dantos Sibola, together with Dennis Madheka. Asanteni sana.
Hii ni ile bandwagon inapiganga shughuli yao hapa.
Lakini leo tumepatia nani red card na yellow card?
Nani mnampatia?
Kimanzi. Anajua kwa nini?
Tumwambie bado.
Tena nyingine ya pili. Mimi mbavu zinauma.
So yellow mbili ni red. Ashakula red.
Hakuna.
Ashakula red.
Kimanzi unapatiwa red card bwana. Kimanzi bwana, unataka watu.
Alala class leo bana.
Kimanzi, unajua watu wameketi kwa kiti the whole time. Sasa unaweka kwa frame.
Mbavu za na kuna wale wa kuumwa na mbavu hapa.
Asante sana. And of course on behalf of director alikuwa nani? Nimesikia sauti mbili pale. Nimesikia Nick Mavindina na nani huyo sasa huyo mwenye amedirect. Sasa muongee. Mwai amekuwa pale na kiongelesha. Pia kuna sound engineer ni Carlos, sio? Asante sana sound nani? Iaro Bro, useme Ian. Ian na Edu pale kwa graphics. Alafu tuko na digital, I think ni Edu ako digital. Alafu Edu, asante sana kwa digital. MCR ndugu yangu anajulikana kama Mark, thank you so much. Alafu producer Kimanzi. Thank you for watching also our viewer wherever you are across the world. We appreciate your feedback. Asante, you've sent in thousands. Ni venye kuna simu ilikuwa imekanyagwa mahali ilikuwa inatuletea tashwishi, lakini shukrani sana STOs pamoja hapa ndani ambao amefanikisha hii story, tunashukuru sana. We shall be obeying the two-thirds gender rule very soon. Tutaacha muache kusikia wanaume kila wakati. Sasa tutakuwa tunaleta also nguvu za kina warembo waweze pia kuongea. Walala letu wakifanya nini, sitakuuliza hiyo swali. But of course we are paving way for the 7 p.m. news at the top of the hour by my very good friend, party leader Mina Mwita. Yeye ndio CEO founder wa Liza Foundation. Atakuwa anakuja hapa kupasha live live katika taarifa ya kwa lugha ya Kiswahili.